Moja kati ya waigizaji wazuri kutoka Bongo Movie. Eh bwana, kwanza umependeza.
Asante.
Nani amedesign hii kitu?
Wolper Stylish.
Wolper Stylish.
Yeah.
Bwana,
Yani sija, kwa sababu ni ya kwangu mwenyewe, sija count.
okay. Ila pesa imetumika.
Of course.
Kiasi gani tuambie tu labda kiasi gani?
Kiasi sija count, lakini hatunaga bei. Unajua mimi ni fundi wa tandika, ni fundi wa Uswahilini kabisa. Yeah, sina bei. Kwa hiyo nataka kuambia watu kwamba mimi sina bei na sijataka kuwa na bei kwa sababu mimi ni fundi wa Uswahilini.
Okay.
Yeah.
Nikipitia page yako ya Instagram unaonekana wewe ni moja kati ya watu ambao haupendi unafiki. Mimi nataka uniambie kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho kilichowahi kutokea ukaona kabisa huu ni unafiki na mtu halali kabisa ni huyu ndo ananiletea unafiki, na ilikuwaje?
Yeah. Yaani vitu vingi sana. Mi sipendi vitu vya shortcut, kona kona. Mi always straight. Kwa hiyo kama mtu anafanya unafiki mi siwaga, simfagilii sana kwa sio rafiki yangu.
Okay. Okay.
Okay, Jackie, tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi na tumeona wewe una mtandao wako wa kijamii unaenda vizuri tu. Kuna tabia ambazo zimetokeza tofauti tofauti, kuna peji za udaku ambazo sometimes zinakuwa wanaleta habari inakuwa ina trend kwa uwepesi zaidi. Wewe unazichukuliaje hizi page ambazo zipo siku hizi na zinakuwa zina followers wengi sana?
Actually mimi binafsi yangu ninawahurumia wale wenye mamlaka yao kwa sababu wanawashusha vyeo. Actually watu wahusika ambao wanatakiwa wawashtaki wanashushwa vyeo kwa sababu tayari kama EATV, nini ETV na ni East Africa waliniweka kwamba mimi habari ya uongo. Nikafuatilia ile story, tayari wametoa kwenye udaku, wameweka wao. Kwa hiyo yani matajiri wale mabosi wa hizo media kubwa ambazo tayari zimejitengenezea jina zamani zinakuja kuharibiwa na mtu tu mwenye TV yake tu ndogo au mwenye Instagram yake ya udaku inakuja kuharibu jina la TV kubwa kama East Africa. Ni mbaya sana kwa upande wao. Kwa hiyo wanatakiwa waifanyie kazi sana. Kwa hiyo nilipokuja kugundua chanzo, mimi sikuweza kuwatumia barua East Africa. Lakini tayari nilikuwa niweze kuwatumia East Africa barua kwa kunichafulia mimi jina, sijui kuchukua mume wa mtu, which is not true. Kwa hiyo wanatakiwa wakemee sana na wajue ni jinsi gani ya kuwashtaki wale watu, kwa sababu tayari wanashusha CV ya TV kubwa ambazo tulikuwa tunazijua na tunaziheshimu. Kwa sababu mimi nilikuwa nikitolewa East Africa nasema wow, East Africa imenitoa, unajua hii news imenitoa, lakini sasa hivi siwezi kushtuka kwa sababu tayari mimi washanichafua kitu ambacho ni cha uongo, sio, unanielewa? Kwa hiyo wanatakiwa wa deal na zile page ndogo ndogo za Instagram ambazo zinachafua brandi zao ambazo wamezitunza enzi na enzi.
Kuna hatua yoyote ambayo uliichukua kutokana na hilo tukio?
Nilichukua, nilimtumia mwanasheria na kila kitu, lakini kabla ya kuchukua, yani kabla ya nilimtumia, afu baadaye nikaja nikaona kama kumbe sio habari zao, ila wametoa kwenye Instagram, so nikaacha. Yeah.
Okay, Jackie, tumekuona ukizunguka kwenye show nyingi, Wasafi Festival Kigoma, na leo pia kwenye usiku wa Koffi Olomide tumekuona pia. Sasa tutegemee pia kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize ambao unakuja hapo siku za karibuni, tukutegemee pia uji wako.
Wewe kumbe una maswali.